Bwana asifiwe sana. Tunakwenda kujifunza somo linalosema saa ya Mungu imesimama. Mtu mwingine atajiuliza, Mungu ana saa? Saa ya Mungu iko vipi? Kwanza saa ya Mungu ni nini? Hebu nipe muda kidogo usikilize na wewe utagundua kama kweli saa ya Mungu imesimama. Wapendwa, haya ni mafunuo niliyopata mimi yanayohusiana na habari ya kuzielekea siku za mwisho. Hebu tusome katika kitabu cha Danieli sura 9 mstari wa 2. Biblia inasema, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, Danieli mtumishi wa Mungu akiwa utumwani kule, anafika mahali anatukumbusha, anasema kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka. Unajua ni vizuri tukajua hesabu ya miaka. Hesabu ya miaka gani? Miaka ambayo Mungu ameiandaa kwa ajili ya kuwepo watu kuendelea kuwepo duniani hata mwisho wa maisha yote. Ni vizuri tukaelewa kitu hiki. Unajua kuwa na taarifa ni kitu bora sana. Kwa hiyo anasema kwa kuvisoma vitabu. Watu wa Mungu ni vizuri tukawa ni wasomaji wa neno la Mungu, Biblia. Lakini tusiache kusoma vitabu vingine vya fafanuzi za neno la Mungu, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutajipatia hekima na kujua mambo mengi ambayo yenye faida. Danieli alikuwa na tabia ya kujisomea vitabu mbalimbali vya neno la Mungu. Ikawa siku moja katika kusoma vitabu akakutana na kitabu cha mtumishi wa Mungu Yeremia. Hebu tuangalie sasa Yeremia 25 panasemaje? Kwa sababu katika Yeremia 25 tutaona jinsi ambavyo nabii Yeremia alipata mafunuo akayaandika kwenye kitabu. Danieli kwa kuvisoma vitabu akayaona hayo mafunuo, ndio yameandikwa katika kitabu cha Yeremia sura 9. Biblia inasema hivi: angalieni, nitapeleka watu wa kuzitwaa jamaa zote za upande wa kaskazini, asema Bwana, nami nitatuma ujumbe kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli mtumishi wangu. Jamani, Mungu anamtaja mfalme Nebukadreza mtumishi wake. Anamtaja mtumishi wake wakati Nebukadneza anaabudu miungu, wala hamtumikii Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Lakini kumbe andiko linatimia. Yesu Kristo wakati anaingia ndani ya mji wa Yerusalemu, alipokuwa anaingia amepanda punda na mwanapunda, watu wanashangilia, Hosana mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana, Hosana mbarikiwa ajaye katika jina la Bwana. Bali watu walifurahi kumuona anaingia kama mfalme. Kina mama wakatandika nguo, punda anapita pale juu ya nguo za kina mama. Wanafurahi kwa sababu wanaona sasa amekuja mkombozi. Ndugu zangu, walipokuwa wakipaza sauti sana, wale Mafarisayo na Masadukayo wakaona vibaya, kwa nini huyu anashangiliwa namna hii? Wakamwendea, mwalimu, unaonaje hawa watu mbona wanapiga kelele? Inabidi ungewaambia wapunguze sauti bwana, wapunguze. Akamwambia, sikilizeni, hawa wakinyamaza hata mawe yatapiga kelele. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele, kwa sababu ndio mpango wa Mungu mwenyewe, ndio wakati lazima aingie mjini kama mfalme. Kwa hiyo akisema mawe yatapiga kelele, manake Mungu hufika mahali wakati anapotaka kumwadibisha mtu. Alipotaka kuadibisha taifa la Israeli ambalo limekwenda kinyume na mpango wake, alitumia jiwe, alitumia mtu ambaye hamwabudu Mungu, lakini akamtumia mpaka anamuita ni mtumishi wake. Ina maana anaenda kufanya kazi ambayo Mungu amemtuma. Nenda kapige Israeli, kawachukue mateka kule, wapeleke wakapata shida huko. Kwa hiyo anafika mahali anasema nitamtuma mtumishi wangu Nebukadneza. Wapendwa, jambo hili linafanyika mara nyingi. Niliona kipindi fulani kulikuwa na ujenzi wa kanisa mahali fulani huko nilikokuwa zamani. Bandari 7 zinatakiwa kujenga lile kanisa. Lakini wale ndugu, ilikuwa kanisa la jirani yetu kidogo pale. Wakati kanisa lile linatakiwa kupauliwa na bandari saba, wale watu wamejitahidi kujenga, lakini hela ya kununua bandari hawana. Kenchi wamepiga tayari, wamefika mahali wako kwenye maombi tu. Mungu tufanyie mambo, tutapataje pesa hii? Na mvua inakaribia kuja, na walikuwa wamejenga kwa tofali ambazo mvua ikinyesha zinalala chini zote. Lakini wapendwa, Mungu alikamata jiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku tatu wakiwa na maombi, alikuja baba mmoja wa imani nyingine, akafika anamtafuta mchungaji pale. Alivyompata jioni ile, akamwambia, hapa naona tangu mmepaua hamjaezeka. Tumekosa bati. Mmekosa bati. Zinatakiwa bandari ngapi? Bandari 7 baba. Basi utakuja kule ofisini uchukue bandari 10. Walikwenda wakachukua bandari 10 za bati, jengo likapauliwa na nyumba ya mchungaji ikapata bandari 3. Mapendo, Mungu anafika mahali anakamata jiwe, anakuja kumtuma Nebukadneza ambaye ni jiwe, hamjui huyo Mungu. Ndugu zangu, tuendelee hapa. Anasema, nami nitawaleta juu ya nchi hii na juu yao wakao ndani yake na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa na kuwafanya kitu cha kushangaza na kitu cha kuzomewa na cha ukiwa wa daima. Wapendwa, taifa la Israeli Mungu ameliweka katikati ya dunia, mashariki ya kati pale. Ameliweka pale makusudi watu wanaotaka kumjua Mungu aliye hai waangalie taifa la Israeli. Wakiliangalia taifa la Israeli wamuone Mungu aliye hai. Wapendwa, mahali pale ulipo Mungu amekuweka ili watu wakikuona wamuone Mungu aliye hai. Sasa tazama, umekuwa wewe ni Israeli katika ulimwengu wa roho, lakini jambo ambalo Mungu anachukia ni kuabudu miungu mingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu wanapofika mahali wanaabudu miungu mingine, tena naye anasema, mimi ni Mungu mwenye wivu, usiwe na miungu mingine ila mimi. Mimi ni Mungu mwenye wivu, siachi kuwapatiliza wana maovu ya baba zao kizazi cha tatu na cha nne chao wanichukiao, lakini huwarehemu maelfu elfu wanipendao na kuzitii amri zangu. Maana yake ni kwamba Israeli walipotoka walishindwa kumtegemea Mungu. Kuna somo nimefundisha linasema vita ni ya Bwana. Wapendwa, vita kama si ya Bwana ushindi haupo. Israeli walikuwa wanashinda kwa sababu vita ilikuwa ni ya Bwana, lakini wakikengeuka tu na kutafuta msaada mbali na kumtegemea Bwana walikuwa wanashinda. Kwa hiyo Danieli alisoma kitabu akagundua habari hizo, ndipo akakuta kuna taarifa ya kwamba Mungu atasababisha maangamizi kwa Israeli. Lakini tukiendelea na habari hii, kitendo cha Waisraeli kwenda kule, jambo hili lilimuumiza sana Danieli. Danieli akafunga na kuomba, anamuuliza Mungu, Bwana Mungu, wewe umetuweka katikati ya dunia sisi wa Israeli, na umesema hutatuacha yatima, lakini tazama tumepigwa, tumechukuliwa utumwani, na hata sasa hatujui hatima yetu itakuwaje, hatuelewi chochote kinachoendelea. Ndipo pale ambapo Mungu akasikia maombi ya Danieli. Nafupisha habari hii. Aliposikia maombi ya Danieli akamtuma Gabriel kuleta taarifa kwamba Bwana, nenda peleka ujumbe huu kwa mtumishi wangu Danieli. Lakini wakati anakuja Gabriel akazuiliwa na mfalme wa anga la Uajemi, akasumbuka naye siku 21, Biblia inasema. Lakini alipokaa siku 21, Danieli anaendelea kufunga na kuomba, ndipo Mungu akamwachia Mikael, jemadari mkuu wa jeshi la mbinguni. Akashuka moja kwa moja, akafika anamkurupusha pale, akamruhusu Gabriel ashuke kwenda kumpa taarifa Danieli, lakini yeye akabaki pale anapambana naye. Ndipo Gabriel alipofika kwa Danieli, Danieli uliyependwa sana, tazama tangu ulipoweka nia kuomba na kuuliza kwa ajili ya taifa lako Israeli, Bwana alinipa majibu nikuletee, lakini nilizuiliwa na mfalme wa anga la Uajemi, amenizuia siku 21 pale, lakini sasa nimemwacha Mikael jemadari mkuu anasumbuana naye huko. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, jambo la kufahamu hapa la kujifunza ni kwamba kumbe kama tumesimama katika utakatifu, kama tumesimama katika kweli ya Mungu, tunapoingia kwenye maombi, Mungu wetu hachelewi kujibu. Ndio maana tunashauriwa kila tunapoomba, tukimaliza tuseme asante Mungu wetu kwa sababu umesikia, asante kwa kuwa umefanya, katika jina la Yesu. Namalizia amina. Kila mtakapoomba amini kwamba mmepokea, kwa sababu ina maana siku 21 majibu yamekuja lakini hayajafika. Yawezekana unapoomba umezuiliwa na mfalme wa anga. Wapendwa, huyu mfalme wa anga yuko sehemu zote wapendwa. Hata mfalme wa anga la Dar es Salaam yupo, mfalme wa anga la Dodoma yupo. Ukisikia mfalme wa anga wapendwa, muda hautoshi. Ukiangalia katika kitabu cha Ufunuo sura 12, Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na huyo joka shetani aitwaye Ibilisi, akatupwa mahali pake hapakuonekana tena mbinguni, akashuka na theluthi ya malaika, akafika mpaka duniani kwenye sayari hii ambayo inaitwa Earth, akaipiga, akaweka kiti chake kuzimu. Alipoweka kuzimu, juu ya anga hili walibaki wale mapepo, ndio majini na vitu vya ajabu ajabu vinavyosumbua watu juu ya anga hili.
Na huyo ndio mfalme wa anga anayesumbua watu, na huyo anaweza kuzuia hata maombi yako unapoomba, lakini ukiomba amini tu, tayari umepokea. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la kujifunza hapa, tunatakiwa tuangalie katika kitabu kile cha Danieli sura hiyo ya 9, twende mstari wa 16 kwanza, twende taratibu pale tuone Biblia inasemaje. Biblia inasema hivi: Ee Bwana, sawasawa na haki yako yote na kusihi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuiacha miji wako Yerusalemu, mlima wako mtakatifu, maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Basi sasa, ee Mungu wetu, yasikilize maombi ya mtumishi wako na dua zake, ukaangazishe uso wako juu ya patakatifu pako palipo ukiwa. Kwa ajili ya Bwana, ee Mungu wangu, tega sikio usikie, fumbua macho yako utazame ukiwa wetu na mji ule ulioitwa kwa jina lako. Wapendwa, haya ni maombi alikuwa anaomba Danieli. Danieli wakati anaomba kwa ajili ya kusikitishwa na maangamizi yaliyofanyika ya kupiga Yerusalemu hata kwenda utumwani, alijiita yeye ni mwenye dhambi wakati hana dhambi. Hapa ndipo unaweza kuona na kujifunza kitu. Watu wengi tumekuwa tukiingia kuomba, tunaomba shida zetu tu. Oh, Mungu nipe, Mungu tazama mradi wangu umekwama, Mungu tazama watoto wangu wasome vizuri, Mungu angalia mradi duka langu limefilisika, Mungu hebu angalia nahitaji mchumba, Mungu angalia nahitaji mume, oh sina hiki sina hiki. Watu tumekuwa tukiomba, tunajiombea siku zote, ni kuomba ni kuomba. Lakini Daniel haombi kwa ajili yake, lakini anaomba kwa ajili ya taifa lake. Oh, haleluya. Wapendwa, ni nani hivi sasa asimame mahali palipobomoka? Ni nani asimame mahali palipobomoka, wapendwa, kwa ajili ya kuombea taifa, kwa ajili ya kuombea watu ambao hawana habari na Mungu wetu? Ni nani asimame? Daniel kwa maombi yake ikapatikana taarifa. Tuendelee. Hebu tuangalie Daniel sura 9 mstari 25, tuelekee mwisho mwisho hapo. Biblia inasema hivi: basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani za Masihi aliye mkuu kutakuwa na majuma 7. Wapendwa, ukisikia majuma 7, juma moja kwa neno la unabii mwaka mmoja. Kwa hiyo hapa ina maana ni miaka 7. Ndipo anasema mji wa Yerusalemu utatengenezwa, si ulikuwa umeshaharibika ule? Na tunaona katika vitabu Koreshi aliamrisha uende ukatengenezwe ule mji ili kusudi wajiandae kurudi Yerusalemu. Mji utatengenezwa kwa miaka 7, anaendelea. Na katika majuma 62 utajengwa tena pamoja na njia kuu zake na handaki, na katika nyakati za taabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe miaka 7 ni kwa ajili ya kuandaa mji, kutengeneza hekalu, kurekebisha mahali palipoharibika na nini, ili wale ndugu watoke utumwani na hata kufika mahali pa Masihi kukatiliwa mbali. Sikiliza maelezo hayo. Anasema, na baada ya yale majuma 62 Masihi atakatiliwa mbali. Wapendwa, ukisikia Masihi ni Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba atakatiliwa mbali naye atakuwa hana kitu, na watu wa mkuu atakayekuja watauangamiza mji na patakatifu, na mwisho wake utakuwa pamoja na gharika, na hata mwisho ule vita vitakuwapo, ukiwa umekwisha kukusudiwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, Danieli alicholetewa majibu na malaika Gabriel, aliambiwa huko utumwani mtakuwepo, lakini kwa mihula ya majuma 70, yani miaka 70 inahusika. Yani hii miaka 70 inahusu taifa la Israeli kuwa huko, lakini mpaka mwisho wa dunia ni miaka 70. Tusikilizane. Yamesema ni majuma 70, lakini kumbe ni miaka. Kwa hiyo kuanzia pale ambapo Koreshi anatoa amri kwamba Waisraeli waende kujenga mji wa Yerusalemu na kila kitu kilichoharibika kule, ili wajiandae kwenda. Kwa hiyo walirekebisha hekalu kwa muda wa miaka 7, na baada ya miaka 7 waende wakarekebishe viunga vya mji ule na kujenga pamoja na ukuta ambao ulikuwa umebomoka na milango ile 12. Lakini wakishamaliza hapo itakuwa imetimia majuma 62. Kwa hiyo ukichukua majuma 62 na yale majuma 7 ya kuandaa hekalu ni majuma 69. Bwana Yesu asifiwe. Niende taratibu. Kama ni majuma 69, maana yake limebaki juma hili ambao ni mwaka mmoja. Tusikilizane wapendwa. Imebaki mwaka huu mmoja wapendwa. Tangu siku ile Koreshi anasimama, kwa sababu Koreshi hakumjua Mungu, lakini Mungu alimtumia, kama nilivyosema, anatumia jiwe, alimtumia waruhusu warudi kule, kwa sababu muda umefika, akawaruhusu. Kumbe alipowaruhusu wapendwa, Hapo kwa somo langu ndipo saa ilipoanza kutembea. Saa inaanza kutembea, ilitembea kwa majuma 7. Ilipofika majuma 7 ikatembea mpaka majuma 62, mpaka Yesu anafika anawekwa msalabani majuma maana majuma 69. Baada ya Yesu kufika msalabani, saa ikasimama. Maana hesabu ya miaka ile 70 imestop. Kwa hiyo imepita miaka 69 kwa kulingana na unabii wa Danieli. Sasa kama ni miaka 69, hilo juma moja au mwaka mmoja, bado tunausubiri wapendwa, Bwana Yesu atusaidie. Huo mwaka haujafika. Na mwaka huo utakapofika ndipo saa ya Mungu itaanza kutembea. Wapendwa, ungeniuliza swali, itatembea wakati gani? Pendwa, wakati ule mambo saba yatakapofanyika, kufumba na kufumbua, watakatifu walioko duniani watapewa miili mipya, lakini hawatawatangulia waliolala mauti. Pale niliposema kwamba Yesu Kristo tutamlaki mawinguni, wapendwa, tendo la Bwana Yesu kuja kama mwivi, pale anaposema kwamba watakuwepo wawili wakisaga kina mama, ataondolewa mmoja. Watakuwa wamelala mke na mume pamoja, ataondolewa mmoja. Hapo ndipo saa itakapoanza kutembea. Lakini kutie moyo, ukisikia wawili wanasaga, ataondolewa mmoja. Wapendwa, kama wanaokoka wote, wanaondoka wote. Oh, haleluya! Siongeze andiko nikaongezewa mapigo, wala sipunguze andiko nikapunguziwa sehemu yangu katika mti wa uzima. Lakini ndio ukweli, waliookoka sawa sawa, wanaosimama katika Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, ambao wamesimamia haki ya Mungu, wale wanaondoka wote. Bwana Yesu asifiwe. Andiko limesema anabaki mmoja ili kutiana wivu. Tutiane wivu wapendwa, tuambie watu. Nafupisha habari hii. Kama saa ilitembea miaka 7, ikatembea miaka 62, Yesu akawekwa juu ya msalaba. Alipokufa Yesu akasema imekwisha, akaisalimu roho yake. Saa ikasimama. Saa ya Mungu ilisimama wapendwa, ilisimama kutoa nafasi. Na maana tangu saa ya Mungu iliposimama mpaka sasa haijaanza kutembea. Huu ni wakati wa mpito, wazungu wanaita transition. Huu ni muda wa transition, ni muda wa mpito. Bwana anatusubiri ili tujiandae, atakapokuja kulichukua kanisa tuwe tayari. Saa ile haijaanza kutembea, lakini saa itakapoanza kutembea, kanisa litakapoondoka, hapo kila mtu atabaki anaokoka kwa damu yake mwenyewe. Nani anaweza? Ukishindwa kuokoka katika neema kwa damu yako utaweza? Wapendwa, huu ni muda wa mpito, ni muda ambao tunatakiwa kweli tusimame sawa sawa katika mpango wa Mungu, tusimame na Yesu Kristo, tuache mizaha. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Pendo, saa ya Mungu imesimama kwa sababu ilianza kutembea pale Koreshi aliposema kwa miaka 7 ile saa ikafika mahali miaka 7 hekalu likawa limesafishwa, limerekebishwa. Kwa miaka 62 mji nao ukarekebishwa pamoja na ukuta wa nje wa milango 12 ya Yerusalemu ikarekebishwa. Lakini tazama, inafika mahali Yesu anasema imekwisha pale msalabani. Saa ya Mungu katika ulimwengu wa roho ikasimama, itaanza kutembea pale. Nasema Mungu akubariki.